Crazy Rocket now available on PMBet.
Hi guys, mambo vipi? Mimi naitwa Suzy Aisuri Baba and guess what? Yes, kama mpaka sasa hivi bado haujacheza michezo ya kasino ambayo iko kwenye promotion mpya ya PM Bet, basi unachelewa kwa sababu kadri ya siku zinavyoendelea watu wanaendelea kujishindia magari yao, na right now kuna gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Harrier zinatolewa kila inapoitwa leo. Cha msingi na cha sekondari, ingia kwenye simu yako kwenye website, andika www.pmbet.co.tz, then ukimaliza hapo ingia pale, utaona kuna michezo ya kasino zaidi ya 5,000 ipo kwa ajili yako. Chagua mchezo wowote ule, weka kuanzia shilingi 500, then anza kucheza. Yes, kwa hiyo hakikisha unaingia www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Suzy Guys, sorry babe, na karibu sana kwenye e-updates kupitia PMTV. Sasa basi, actually tumekuwa tunaona wasanii wengi wakiwa wanatoka kwenye usanii wanaingia kwenye siasa. Tanzania tuna mfano wa Sugu, yes, alikuwa mbunge wa Mbeya mjini, lakini pia tuna Mwana FA ambaye sasa hivi ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania, ambaye na yeye tulianza kumjua kwenye swala zima la muziki. Sasa basi, nchini Kongo namzungumzia Koffi Olomide, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika kwenye mziki wa rumba pamoja na dance, ambapo amepata mafanikio makubwa sana ndani na nje ya Afrika, lakini pia kwa sasa hivi naye ametangaza nia ya kuwania kiti katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Rais Felix wa Kongo yule alimteua Olomide kama balozi wa utamaduni wa Kongo, ilikuwa ni mwaka 2022, na kwa sasa hivi Koffi Olomide actually anawania kiti katika seneti ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ugombea wake umepangwa katika jimbo la Sud Ubangi katika eneo la kaskazini magharibi mwa Kongo, huku uchaguzi wake ukipangwa kufanyika April 22 mwaka 2024. Haya, kwa hiyo Koffi Olomide anategemewa kugombea, na basi akifanikiwa atakuwa ameendelea kuongeza listi ya wasanii ambao wamekuwa kwenye muziki lakini baadaye wakahamia kwenye siasa na bado wanaendelea kufanya vizuri. Mimi naitwa Suzy Aisuri Babe. Actually, baada ya April 22 matokeo yatakayotoka kama ameshinda au la, basi tutakuletea hapa hapa kwenye e-updates kupitia PMTV.